Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ila mimi niseme tu moja au mawili matatu. Kwanza niwapongeze. Kwanza niwapongeze sana kwa jambo hili la kushikamana na dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ma'al jamaa. Mungu pamoja na watu wengi. Karibu mnapokuwa wengi na Mungu karibu yenu vile. Karibu mnapokuwa wadogo Mungu anakuwa naye mbali na nyie. Na mimi naamini ukiangalia safu ya hapa ndani zaidi ya 30 wapo hapa ndani. 11 kuna walimu, kuna walezi. Piga hesabu watu wengi hao. Basi naamini kwa kauli ya Mwenyezi Mungu inna Allaha ma'al jamaa, nanyi mtaingia hapa. Kama na msaada wa Mungu mtakuwa mko nao. Jambo la pili, bodi. Bodi ya dini. Maka bodi ziko nyingi. Kuna bodi ya vichekesho, kuna bodi ya mazingaombwe, kuna bodi ya nyimbo, au si bodi ziko nyingi.
Sasa
Lakini bodi hii ya dini. Na dini imegawanyika, kuna misikiti, au sivyo? Kuna madarasa kama hizi, kuna watu wa dhikri wal qadiria wengine. Lakini bodi hii ya madrasa. Sasa basi, madrasa ni kulea vijana. Ni kulea vijana. Na katika kulea vijana huku Mtume ana kauli zake nyingi kasema. Katika kulea vijana, adibu auladakum. Hebu wafunzeni nidhamu watoto wenu. Hebu wafunzeni nidhamu watoto wenu. Akasema kumshinda akasema hubi nabiyikum, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubi si kupenda. Wanasema hubi kupenda, kumjua Mtume Muhammad ili upate kumfuata. Ukimpenda mtu, ukimjua mtu, utatamani kumjua zaidi. Leo unasema katibu wangu hapa, sio? Ukimtazama huyu, ukimjua, nataka nimjue huyu shekhe huyu, utamchukua zaidi kumjua, katoka wapi, kazaliwa wapi, kaishi wapi. Kupenda za kupenda tu kwa sababu kavaa kofia mzuri. Hubi hii maana yake ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bodi, kazi kubwa ni hiyo ya watoto, kuwalea watoto, na kazi yenu kubwa kukaa karibu na walimu. Mengine yote hayo yanakuja kama ziada, lakini kubwa na walimu. Na walimu wa madrasa shida ziko nyingi, shida ziko nyingi sana. Ada zenyewe hawalipi, na ukilipa robo robo, ukidai ichoke kwa pesa kile, mambo yako mengi ya walimu. Sasa kubwa bodi kuwa karibu na walimu wetu madrasa, kujua shida zao, kujua raha zao, kujua mengine yao, lakini kuwapa mahaba. Wakati mnazungukia mwalimu na nini na hili na hili na hili, hii itasaidia sana walimu wetu kubaki darasani, lakini kubwa kuwalea watoto wetu vizuri. Hata sasa miaka 20 ngapi sasa? 28, 27.
27, 27.
Uhai wa mtu 27 si mchezo. Leo bodi inazinduliwa kwa maelezo ya hapa. Basi zindukeni kwa mambo ya dini, hasa upande wa walimu. Mimi ni mwalimu, wanajua kina Sheikh Juma hapa. Madrasa zina shida kubwa, hasa walimu. Walimu wetu hawa hawana posho. Sisemi mshahara, siseme posho. Kwamba mwisho wa mwezi nitapata shilingi 30,000. Sijui hapa Kamaria kama mna mpango huo. Sijui hapa Kamaria. Lakini madrasa nyingi hazina mpango huo. Mwalimu atakaa tegemea tu mwisho wa mwezi nani kaja 2,000 imetosha. Au kaja mtu na hitima yake basi wagawane. Lakini walimu wangu madrasa hawana kusema mimi mwisho wa mwezi nitapata shilingi 7,000 8,000, hawana. Na kama zipo chache sana za watu maalum. Kaja mtu kwetu hapa akatazama, Sheikh Isa bwana, hapa mimi nitachangia kidogo hichi. Lakini walimu wengi wanaishi katika mazingira hayo. Sasa bodi, jambo la kwanza Kujua thamani ya walimu wetu. Chuo ni walimu. Walimu wakiwa wabaya, watoto hawapatikani chuoni. Si wadui kasema shekhe hapa. Lakini walimu wakiwa wazuri, watoto watakuwepo chuoni. Uzuri unapatikanaje? Kwa kuthaminiwa na bodi. Leo atajisikia bwana, chuo chetu kimepiga hatua, bodi imezinduliwa, wanajenga hamu sasa ya kuwa bodi itawasikiliza, itawasaidia. Isibaki tu kuandaa shughuli kubwa, hapana. Shughuli kubwa ni kutangaza chuo, lakini shughuli kubwa yuko walimu. Kwa hiyo jukumu la kwanza la bodi, naomba mimi kwenu kwa karibu na walimu wetu, kuwasaidia walimu wetu ili mradi majambo yaende kama tunavyokusudia kwenda. Na kadri inapokuja watoto wanapokuwa wengi, maana wazazi wanakuwa wengi. Wazazi wakishakuwa wengi, mnapata wazazi tofauti tofauti. Wazazi wanakuwa na taaluma hii, huyu anafanya ofisi ile, mambo yale yanakuwa mepesi. Lakini wanafunzi kwa wadogo na wazazi wanakuwa wadogo, chuo hakitanuki. Lakini wazazi wakiwa wengi, mnapata wazazi wa aina mbalimbali. Wako wafanya biashara, wako watumishi, wako waganga, humo mtawapata humo katika wazazi wale. Lakini hii itajengwa na walimu wetu wanao karibu sana. Lakini pia bodi sasa mshirikiane. Hilo ni jambo la muhimu sana kweli. Mshirikiane kweli kweli. Manake hivi sasa Ibilisi anakuangalia kwa macho magumu kidogo. Hawa wamekaa kwa ajili ya kutangaza dini hawa. Katibu wa macho kweli kweli anakutazameni. Kutoka hapo utaambiwa yule katibu bwana akasema kaza kaza kaza. Ah? Si mjumbe kama mjumbe kaza kaza. Ndio inaanza sio? Kenda kwa mwenyekiti sasa mtaka mpa fedha kwa ajili ya chuo hivi milele imefika vile. Hayo mwanabodi ukiyachukua ukiweka moyoni, ushaweka ugonjwa. Ushaweka ugonjwa. Kama kukwambia mwalimu mzee njoo bwana, najua njoo bwana, samahani njoo bwana. Mpaka kwa Sheikh Juma, hebu nisikie unaniambia, nisimulie kidogo. Ndio dawa ya kuondoa unafiki. Migogoro mingi msikitini humu, vyuoni ni unafiki. Yule akasema lile, yule akasema hili, yule akasema lile, mwisho wa siku vurugu inakuwa. Lakini dawa yake kubwa ni hiyo. Sikasema wewe mshike mkono, naambia haya. Taratibu nakwenda mpaka kwa Sheikh Juma. Sheikh Saudi bwana kaja bwana. Jana unisimulie unisimulie kidogo maneno haya. Kama mkweli atasema. Kama si mkweli, lakini akitoka hapa atasimulia wenzi yule mwenyekiti usiambie maneno ya unafiki atakupeka ulomtaja. Mmeshaua jambo la fitina alipo. Na bodi itakaa vizuri, itasimama, malengo yatakuwa yamekamilika. Lakini mkiruhusu hiyo mianya hiyo, mkiruhusu mianya hiyo, ndugu zangu nataka niwaambie sababu itaishia fupi sana. Tutaenda katika wengine wanakuja, wengine hawaji. Wengine wanakuja, wengine hawaji. Wengine wanakuja, mwisho wa siku bodi haina faida. Tunategemea si bodi iwe na faida, kwa maana chuo hiki kiendelee, lakini majengo yapatikane bora zaidi ya haya. Tuna ujenzi hapa, si ndio Sheikh Katibu wangu? Tuone mambo yamekaa vizuri kupitia bodi. Kwa hiyo hili jambo na kutahadharini na kuombeni sana ndugu zangu, mshikamane kweli kweli, kutokubali maneno ya nje yaingie ndani ya bodi. Na atakuja maneno hayo, yatakuja. Na kubwa dinari, fedha. Hapo ndio mgogoro mkubwa sana hapa. Mabwana hapo mtahadhari hapo kweli kweli. Na niseme hapa katibu, katika fedha uwe mwazi sana, uwe mwazi kweli kweli, sababu wewe unachopata si ya mtu huyu, wakishakuwa wawili si siri tena. Kipande mfano sitaji jina, kuna msikiti mmoja unajengwa katikati hapa. Alikwenda mahala akapewa pesa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti milioni 17. Milioni 17. Wako watu wawili watu wale. Wako watu wawili watu wale. Alipotoka tao pale mpaka kituoni kwao. Baadhi wakawa hawa wawili hakuna wakabaki yao tu ndani wakakaa. Eh bana, sisi tuko kule.
Sisi tumepigwa nauli zetu, tumeshinda njaa kule. Tugali kidogo kimoja kimoja hapa lao na sipate. Sawa. Hapana fungu bwana, wewe chukua chukua hichi. Wakatoa ngapi? Wawili. Eh? Basi. Wakaondoka. Yule mmoja rafiki yake ndo mudiru, ndo rafiki mpenzi. Njoo bwana mudiru bwana, njoo njoo bwana. Chukua ndizi hapa. Chukua na tango bwana. Chukua na embe kidogo hapa. Ndio kashangaa leo mzee ananipa ananunulia vitu. Kaenda mfukoni kalipa. Mudiru akasema hii habari imekuwa kwaje? Bwana Mungu akasema bwana sisi tulikwenda kwa wale Mwarabu leo katupa hela. Sisi tumeshinda kule bwana, tushinda njaa kitu tumegawana kidogo. Sisi tumefanyaje? Imetoka. Mudiru akasema ala, ni kweli mmekwenda kule. Ndio mmegawana peke yenu wetu, wengine hamkuwa hapa, kwani hao hawahusiki na kamati hiyo. Yeye akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti habari bwana, ile kuwalazia wafai vipi? Kaza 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 kaza. Siri akatoka nje, akatokea mmomonyoko mkubwa kabisa. Mmomonyoko mkubwa kabisa. Nini sababu yake? Pesa. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa hili mtahadhari sana pesa. La pili pia, katibu wangu, akija mgeni kama na bodi yupo, naye mshukisha asikia hata mgeni. Katibu kageni aongea naye peke yake tu, singine hatuhusiki, hata kanipa anikaribishi. Hata pengine una bahati mbaya kutoka ndani unafanya mkono hivi mkono wako kidogo. Hata unafanya fanya hivi kidogo. Ah, kaika kitu yule. Kumbe pale kuna hapo tu bwana chapa yao una kwa kwa. Ngambia kampa kitu katika mfukoni bwana katibu. Sasa mtu anakufuatilia na hata unadukana bwana. Bali vocha 500 hapo. Kama una vocha. Ndio yule mgeni. Kumbe maskini ya Mungu kaja kwa mama yeye kaja kuomba msaada. Jamani, nimekuja kwenye msaada. Kwa ndugu zangu, tuwashukuru kama BAKWATA kata ya Charambe, na tuwaambie tuko pamoja kwa lote litalokwazeni, karibu na ofisini kwetu.
Amin. Inshallah.
Chochote mnaona kinaishi kwa kwale kitawafaa kwenda kupata mawazo yao muda wote, karibuni. Na sisi wakati hata kwa simu, hata mkipiga simu mshikatotoje hivyo hivyo atakujibu hapo hapo. Kwa chochote kitatokea katika ofisi darasa letu na BAKWATA ihusike, sisi tuko muda wote, mlango uko wazi, karibuni sana, wala msisite.
Shukran sana.
Jambo la elimu, tuna kitengo cha elimu pale, elimu zote, elimu zote nasema za sekula na za dini zinapatikana pale. Ni mtu katibu wangu useme eneo gani unafaa kwa walimu wako tuwape elimu, pate kwa maandiko, na sisi tutawasaidia kwa hilo. Tunao pale watu aina mbalimbali, tuna watu mbalimbali, tuna watu wa sekula hao tunao, tuna watu wa dini tunao pale, kwa hiyo watu wote tunao hao.
Takbir.
Eneo la kilimo na hili mimi kidogo nimekwaya, basi ni kutufahamisha na kwa tayari jambo hilo tutalipokea na tukupa njia ya kufanya watu wapate elimu, kwa sababu mazingira tunao sasa hivi ya kielimu. Bila elimu mambo hayendi, bila elimu mambo hayendi. Kwa hiyo nafikiri jambo nimemaliza, jambo leo nimeweza kusema la kielimu, nimeweza vizuri.
Nimeenda vizuri.
Muda wote wakati wote hapa kielimu ilikuwa na tatizo, tuapizeni tutafika. Lakini pia jambo inahusu tunafanya hata tunalofanya ni kuhusu kufika, tualikeni. Tutafika. Hata tukichelewa tutafika. Yaani tukachelewa kwa lakini lazima tutafika, sababu tunajali sana sisi kwa ajili ya Waislamu. Na Waislamu ndio sisi. Na tuna mwongozo mufti. Tuache mazoea, tufanyeje?
Tubadilike.
Tubadilike. Au sivyo? Kwa hiyo mazoea zamani mbona imekwisha leo, hata wilaya kumwandika mwalimu mwalika wilaya watakuja. Kwa sababu ile slogan ile inaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi kama BAKWATA, ndugu zangu, kwa jambo lote ambalo linaona linatufaa sisi kutufikishia, tufikishieni. Ikiwa ushauri tutapokea, ikiwa malalamiko tutayapokea, ikiwa pongezi pia tutazipokea. Lakini tu sijajua kama nyinyi mmejisajili pia BAKWATA, sijajua. Kuna kipindi tuungana tulipita madarasani humu, tukawa na fomu ya kusajili madarasa kupata uongozi ile wa madarasa. Sijajua kama Kamaria ile fomu mliijaza nyinyi, sina hakika hapo. Kama toka mjajaza basi ni vyema mkaijaza. Sasa basi tuna orodha ya madarasa Zote. Na maana yetu nini? Sasa hivi wanasema dini imetanuka. Na dini sasa hivi zimekuwa za mitihani mingi. Dini zinatumika na mambo mbalimbali. Kama hujasajili basi ni vyema katibu kwa katibu huo kwa fomu pale kaja kwa ni kujua tu kama sasa mna bodi sio? Mwenyekiti wa bodi nani? Ile kamati kale fomu kupitia pale namba za simu za viongozi. Tukashirikiana mengi ambayo ya kushirikiana. Ndugu zangu, nisichukue muda mrefu kuzungumza. Mimi naitwa Ustadh Yazid Bakari Kihame.